Kwa hiyo hapa tunaiongelea Simba, Simba bingwa ya msimu huu. Simba ndio bingwa wa msimu huu. Kwa sababu sio natabiri, kwa sababu wapinzani wa Simba tayari washaanza kudrop.
Unatabiri ama una uhakika gani?
Yaani mimi na wewe tunaposhindana, afu nyinyi wawili mnapodrop mapema, mimi bado nina power kubwa, tayari najitengenezea ubingwa.
Kipi kimefanya Mandala useme mpinzani wa Simba amedrop?
Azam kapoteza pointi 2, Yanga kapoteza pointi 2. Na kitu kigumu katika ligi ya Tanzania, kitu sio kijua. Hakuna kitu kigumu kama kupitwa na mwenzako ambao unashindana naye ubingwa mapema pointi. Haijawahi kutokea, ili tukio ni la kwanza kutokea katika ligi yetu. Simba au Yanga kupoteza pointi mechi ya pili ni dalili mbaya kwa Yanga, na ndio maana hata wenyewe ukiwaangalia sasa hivi Yanga hawana utulivu. Washaanza kuongea kina Godi Yanga, unasikia kwa mitandaoni, oh ndani ya Yanga kuna wachai umuhumu, oh si nini na nini, washaanza kupigizana kelele za chini kwa chini. Na taarifa nilizozipata mimi asubuhi, yani za moto, labda nikupeni. Kocha wa Yanga sasa hivi hayupo.
Kocha wa Yanga kwa maana huyu Romain Folz.
Kaenda wapi?
Foili si Fozi hayupo kama mjui. Na injinia aliwaambia wana Yanga kama maana wana Yanga wanakuwa wanapiga makelele hawamtaki kocha kutokana na mpira anaocheza. Engineer aliwaambia huyu tukivunja mkataba wake ni milioni 100. Mtachanga ili tumpe milioni 100 yake. Kuna mtu akatoa ushauri, kocha sisi tuna jezi ambazo zimedoda. Jezi zipo zimedoda.
Kwa maana kaenda na begi la jezi.
Tuvunje mkataba tumpe begi la jezi akauze South Africa ajilipe. Ndio alichokifanya yule kocha, ndio maana alionekana na begi kubwa South Africa na bonge la begi. Kwa hiyo amempa jezi ambazo zilizododa, wamevunja mkataba akauza. Sasa swali langu najiuliza, je, South Africa kuna mashabiki wa Yanga wa kununua jezi? Wamemfanyia kitu kibaya sana huyo kocha, kwa sababu huyu kocha anamsingizia. Mimi nakwambieni ukweli. Yanga kocha anamsingizia. Shida ya Yanga sio kocha. Yaani shida ya Yanga sio kocha.
Shida ya Yanga ni nini?
Msimu uliopita Yanga ilikuwa na kikosi bora. Kocha yote akija Yanga inafanya vizuri. Msimu uliopita Yanga alibadilisha makocha ngapi?
Kama watatu hivi.
Kama watatu, na kila kocha Yanga alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa na quality player. Umeona Simba? Simba umeona ilivyo sasa hivi. Hata ukikaa benchi Simba inacheza vizuri kulingana na wachezaji waliokuwepo Simba.
Walikaa baadhi tu mkaanza kupiga kelele.
Wewe sikilize, Simba umeona ilivyo kutokana na quality ya wachezaji wao mmoja mmoja. Hata ukipewa benchi ukae pale Simba inafanya vizuri. Ndio Yanga ilivyokuwepo msimu uliopita. Msimu huu kuna kitu kinaitwa measurement of man.
Kuna kitu kinaitwa kipimo cha mtu.
Measurement of man, yani kipimo cha mtu. Hebu tupime mmoja mmoja, tumpime mtu mmoja mmoja. Hebu iangalie Yanga, tuachane unafiki waandishi. Wachezaji wa Yanga wa msimu waliosajiliwa wenye uwezo mmoja mmoja, nani unamuona anamzidi mchezaji aliyokuwepo msimu uliopita? Nani?
Dumbia
Kamzidi nani? Pacome.
ndo anavyosema.
Kamzidi sana anavyosema wewe, tumia akili yako, usiwe na akili ya kushikia. Dumbia kamzidi Pacome. Uwezo hawana. Yanga amesajili wachezaji wasiokuwa na uwezo. Very poor ability.
Veli
Poor ability. Yaani wachezaji wana uwezo wa chini. Yaani wachezaji wa Yanga, mimi si mtaalamu ndugu yangu, wafikiri mimi hapa kipo.
Mandala, shule umeenda
Very poor ability. Yaani mchezaji ukiangalia wachezaji wa Yanga walioletwa uwezo wao wa chini. Kwa hiyo hapa unapokuja kuwapa lawama, hapa unakuja kuipata tafsiri ya usajili. Unapoamua kusajili, unakuja kuboresha. Mlete mchezaji aliyomzidi kiwango mchezaji aliyokuwepo. Wachezaji wa Yanga waliokuwepo na waliokuja wapya wana uwezo wa chini kuliko waliokuwepo. Wanaobeba jahazi ni kina Pacome. Na ndio maana Yanga ni hiki kitu cha kusikitika. Sio jamani mnacheka, wana Yanga hiki kitu msikitike, ni aibu.
ipi?
Yanga ukivaa jezi ya Yanga jifunike sura hivi, aibu. Andambwile alikuwa anawekwa benchi na nani? Na Khalid Aucho. Uongo?
Kweli.
Msimu uliopita mmemwacha Khalid Aucho, mnaenda kumleta zaidi ya Khalid Aucho kiungo. Matokeo yake huyo mlomleta anawekwa benchi na mchezaji ambaye alikuwa anawekwa benchi na Khalid Aucho. Aibu. Hii aibu, nakwambeni aibu, mjifunike sura. Andambwile alikuwa anawekwa benchi na Aucho. Mmeenda kumleta mchezaji ili aje akave nafasi nani ya Aucho. Matokeo yake yule ambaye mchezaji alikuwa anakaa benchi ndio anaonekana bora kuliko mlomleta. Andambwile ndio anacheza sasa hivi.
Wenyewe wanakuambia ni matumizi ya kocha Romain Folz ndo ameelewa aina ya uchezaji wa Andabwile.
Kocha anamsingizia yule, yule kocha ana shida. Yule kocha ukimpa Simba yule. Yule kocha umpe Simba, inachukua klabu bingwa Afrika.
Romain Folz akipewa simu
Anachukua ubingwa Afrika. Yule kocha anamsingizia yule, sio kocha. Shida Yanga sio kocha.
shida nini Mandala?
Wachezaji wabovu. Yanga amesajili wachezaji wabovu, lazima akubali ukweli, waache kukumbatia ugonjwa. Wachezaji wao wabovu. Doumbia mbovu.
Lakini engineer alisema huyu ndo
Watakupiga sasa.
Nakwambia Doumbia mbovu, narudia sana ji. Hekuwa mbovu, sijui yule nani anaitwa Lambatisana anaitwa nani? Boeli hamna kitu, sijui Kouma hamna chochote.
Kouma.
Wabovu. Yaani ukiwa na wachezaji wabovu, kila kocha utamleta utamwona mbaya.
Rais wao alisema kwamba katika usajili ambao ameufanya ni bora ni huu hapa msimu huu.
Kwani si pitch zinaongea? Kwani si unaongea tu mdomoni?
Kwa mimi sinaweza nikaongea mimi bora, alafu pichi inakuja inaongea. Kwani si unaona uwanjani wewe uone? Kwani mpira uangalie? Kwani nyinyi mpira muangalie?
Naangalia.
Yanga amepoteza pointi ngapi sasa hivi?
Mbili.
Raundi ya kwanza. Kina Pacome msimu uliopita alipoteza pointi mbili raundi hizi. Kina Pacome walishikwa shati raundi hizi. Mpira unajieleza na msimu huu nakwambia, nakupeni habari. Msimu huu Yanga haiwezi kuingia makundi. Makundi hawezi kuingia. Mimi nipo.
Kwa hiyo hawa wanaenda kucheza nao Silver Striker wanakwenda
Yanga makundi haingii. Hawezi kuvuka. Yanga makundi hawezi kuvuka. Sasa hivi kuna mvurugano kwa ndani ya kama mjui ndani Yanga kuna tifutifu linaendelea sasa hivi.
La nini?
Kuna mvurugano huko. Meneja habari mara mbili, mara huku si kocha tumtaki, mara msemtaka kocha alihitaji hela, mara si dalili watu hatuelewi.
Mara mbili na nani?
Wewe mwezi mmoja unaoa mara mbili. Maajabu. Yaani huko ndani Yanga tifu ilokuwepo kuna watu hawamtaki kocha. Kuna watu wanamtaka kocha. Wenyewe kwa wenyewe wanapiga vijembe. Wao mtaki kocha wana kadi ya wanachama. Wao mtaki kocha wamenunua tofali. Yaani kuna vita inaendelea kubwa ndani ya Yanga na hiyo vita chini kwa chini mbaya. Bwana hata vita Simba unamwona kina Mandala piga makelele mnawaona. Unaweza kumdhibiti. Vita chini kwa chini mbaya. Yanga wana vita chini kwa chini. Tunaweza tukasema underground war. Kitaalamu baba.
anda
Underground war.
Ya chini kwa chini ya
Vita chini kwa chini hiyo.
umeitoa mbali
Hiyo kitaalamu kwenye kamusi hiyo. Yanga vita yao kubwa ipo chini, wanapingana. Kuna wengine hawamtaki kocha, kuna wengine wanamtaka kocha. Wengine wanasema kama umtaki kocha nunua tofali. Si nini na nini, fanya hivi. Vita na sisi ndo tunashukuru. Kiukweli wana Simba tunashukuru. Kocha wetu mpya meneja, huyo kocha meneja ufundi umemuona hapa tunatatua. Hilo kocha ndio watamasi.
na wote anakuja.
Kwanza Shalobalo. Kasababisha mimi kanunue pensi hizo tatu. Nimenunua pensi sasa hivi. Sasa hivi pensi na kipuli changu na kuangalia mpira tozi. Kwa hiyo benchi matozi yote sasa hivi amejale je tozi.
na mashisho utapiga.
Wewe kama kawaida. Sasa hivi kama kawaida hapo mpira linapigwa.
Mandala
Makundi hawezi kuingia. Mimi nipo.
Kwa hiyo hawa wanaenda kucheza nao Silver Striker wanakwenda
Yanga makundi haingii. Hawezi kuvuka. Yanga makundi hawezi kuvuka. Sasa hivi kuna mvurugano kwa ndani ya kama mjui ndani Yanga kuna tifutifu linaendelea sasa hivi.
la nini?
Kuna mvurugano huko. Meneja habari mara mbili, mara huku si kocha tumtaki, mara msemtaka kocha alihitaji hela, mara si dalili watu hatuelewi.
Mara mbili na nani?
Wewe mwezi mmoja unaoa mara mbili. Maajabu. Yaani huko ndani Yanga tifu ilokuwepo kuna watu hawamtaki kocha. Kuna watu wanamtaka kocha. Wenyewe kwa wenyewe wanapiga vijembe. Wao mtaki kocha wana kadi ya wanachama. Wao mtaki kocha wamenunua tofali. Yaani kuna vita inaendelea kubwa ndani ya Yanga na hiyo vita chini kwa chini mbaya. Bwana hata vita Simba unamwona kina Mandala piga makelele mnawaona. Unaweza kumdhibiti. Vita chini kwa chini mbaya. Yanga wana vita chini kwa chini. Tunaweza tukasema underground war. Kitaalamu baba.
anda
Underground war.
Ya chini kwa chini ya
Vita chini kwa chini hiyo.
umeitoa mbali
Hiyo kitaalamu kwenye kamusi hiyo. Yanga vita yao kubwa ipo chini, wanapingana. Kuna wengine hawamtaki kocha, kuna wengine wanamtaka kocha. Wengine wanasema kama umtaki kocha nunua tofali. Si nini na nini, fanya hivi. Vita na sisi ndo tunashukuru. Kiukweli wana Simba tunashukuru. Kocha wetu mpya meneja, huyo kocha meneja ufundi umemuona hapa tunatatua. Hilo kocha ndio watamasi.
na wote anakuja.
Kwanza Shalobalo. Kasababisha mimi kanunue pensi hizo tatu. Nimenunua pensi sasa hivi. Sasa hivi pensi na kipuli changu na kuangalia mpira tozi. Kwa hiyo benchi matozi yote sasa hivi amejale je tozi.
na mashisho utapiga.
Wewe kama kawaida. Sasa hivi kama kawaida hapo mpira linapigwa.
Mandala.